Colonel Mustafa ama ni kanali?
Yes.
Eh?
Vile utaweza, ilikuwa kanali lakini wakaibadilisha ikakuwa colonel.
Eh. Colonel, karibu sana.
Lakini ni kana, asante.
Tunafurahi sana leo tuweze kujumuika nawe, na hii leo tuna nyuso za tabasamu.
Kweli.
Ni tofauti na siku za nyuma kidogo, ilikuwa ni huzuni, huzuni, huzuni. Lakini leo tunafurahi kwamba Mustafa umeweza kumshukuru Mungu.
Kweli.
Unasema kwamba amekukumbuka. Mama yukoje kwa hivi sasa?
Kweli kweli. Mama ako salama, alhamdulillah, nashukuru. Tumekuwa tukifanya radiotherapy. Tumemaliza zile 23. Kwanza tulifanya chemo, tukamaliza, sasa radiotherapy tumemaliza. So tunataka kufanya PET scan. Ilikuwa tufanye leo lakini hiyo sehemu iko very booked. So mpaka next Friday ndio tutajua sasa, after PET scan ndio tutajua mwili wake mzima kama iliisha kabisa ama ni nini.
Na tunaomba kwamba kile akifanyiwa itakuwa labda iwe imeisha kabisa.
Yeah, ndio kenye tuna yeah.
Lakini unaonaje ujio wa Kenya katika maisha yako? Ni kitu ambacho ulikuwa unatarajia wewe kama Mustafa kwamba Wakenya watasimama na wewe?
Yani mimi ilikuwa ni miracle, ilikuwa ni miujiza because nilikuwa nishakufa moyo kabisa. Yani nilikuwa kwenye shimo la giza kabisa. Na nilikuwa yani vile Wakenya walikuja wakanisaidia ni Mungu. Ni mipango ni Mungu. Mungu yani alitenda. Na Wakenya na watu ambao wenye huruma na walishikana pamoja wakanitoa kwenye hilo shimo nililokuwa. Walinisaidia sana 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 sana, wali come through sana kabisa. Ya
Na hapo hapo naweza kubaliana nawe Mustafa, manake unajua mimi nafanya hiki kipindi cha Shajara na hoji watu wana masaibu tofauti tofauti, na kwa hakika ukweli wa Kenya wana upendo wa hali ya juu, mbali na vile ambavyo wanazungumza katika mitandao, lakini amini usiamini, ukialika mtu yoyote hapa unaona kwamba anachangiwa hata shilingi 1, hata shilingi 2, na akitoka hapa ana 400,000, ana 300,000.
hali ya juu kabisa, ni kweli wallahi,
Ni Wakenya tu wameweza kuguswa. Kwa hivyo ni tofauti na vile ambavyo tunavyojiweka katika mtandao.
ni tofauti sana.
Mtandao tunatukanana sana, lakini deep down
Ikija deep down ni watu tuko na upendo na ni watu wenye huruma sana.
kabisa.
Na walikuja wakaniokoa, walinisaidia sana. Yaani hatukuwa na pesa ya kufanya chemo zilizobaki, maana tulikuwa tumelipia chemo kama 5 6. So pesa ilikuwa imeisha. So after wajue nini kilikuwa kinaendelea, walinichangia. Baada ya 1 hour ilikuwa imefika tuseme karibu, yani nilikuwa na kama 10,000 kwenye account at that time. After 1 hour hivi ilikuwa imefika karibu 100K. Tayari ilikuwa imetosha ya chemo moja. Na waliendelea mpaka vile simu ilijaa, ili block. Pesa haiwezi ingia. So tungoje mpaka usiku saa 6 usiku. Na hiyo ilikuwa ni around saa 5, ilikuwa simu by saa 5 asubuhi ilikuwa ishajaa Saturday. So tungoje 12, tukangoja, so walichangia kiwango kikubwa sana.
Aha, nakumbuka nikiona picha yako ile ya mjengo, nikaambia bwanangu, nilikuwa naambia mimi nahisi hawa labda anafanya video, ana shoot music video nini nini.
Yes.
But mwisho wa kwisha ni kwamba tuliweza kuelewa ambacho kile kitu ambacho kiliko unakipitia kwa hivi sasa. Na kwa hivi sasa umeandika wimbo Umenikumbuka.
Yes. Yes.
Ni kitu gani ambacho kimefanya wewe ukasema nitatoa wimbo huu Umenikumbuka?
Kwanza ni kutoa shukurani kwa watu wote walionisaidia, mashabiki wangu wa Kenya, na pia kumshukuru Mungu. Sijawahi toa nyimbo ya kumshukuru Mungu kwa maisha yangu. Hii ndio ya kwanza.
Tumezoea zile za
Zile za kinyaunyau nini ya nyau hawa ndogo ndogo wanataka nini moto moto hizo apewe ya sutu zao.
kinyaunyawa wanataka nini? Vitu.
So watu hiyo rukomezea sana. So nikaona wacha sasa nikae chini nimshukuru Mungu na mafans wangu kwa kenye wamenifanyia, maana sikutarajia yani si, mpaka wale mimi siamini. Siamini kabisa. Maana nilikuwa nimeshauza gari tumtibu mama na nikafungua biashara ilikuwa inaenda chini, ikajipata kwenye mjengo ili nimsaidie mama. Na hapo ndio vitu zikafanyika na ndio Wakenya wakaingia kunisaidia mpaka wale wananisaidia.
Mpaka leo uamini.
Yani mpaka wa leo naweza tumiwa kitu hivi kwenye simu nashtuka, nasema nasema tu God.
But hiyo inakufundisha nini Mustafa?
Inanifundisha bana, inanifundisha there is God. Kwanza kuna Mungu na kuna hope. Tusife moyo. Tusife moyo kabisa. Kabisa.
Mimi somo lako lilinifundisha kitu kimoja.
Lilinipatia taswira tofauti yako. Nikasema kwamba ikiwa watu watajitokeza namna hii, ndio kuna wale ambao walikuwa wanasema wanao wamejitokeza, wana clout chase, waonekane wanamsaidia, but deep down najua kwamba labda Mustafa aliishi na watu vizuri, ulikaa na watu vizuri.
Yeah, saidia. Ni kweli. Oh, ya ina ni kweli ya nisahau hiyo.
Maanake ungekuwa hujakaa na watu vizuri, sidhani kama wale wasanii wenzako pia wangeweza kujitokeza.
Isi ya kusema ukweli Lulu, nimekuwa kwenye industry kwa miaka 20. Nimesaidia watu vijana wengi, kuna watu wamehit, nimewasaidia, wamekuwa wasanii wakubwa. Kuna wengi nimewasaidia, hata nikikutana nao barabarani wanasema ulikuwa ukiishi Donholm, ulikuwa ukiishi Donholm, ulinisaidianga siku fulani, mimi sikumbuki. So huenda kuna sehemu nilimfurahisha Mungu na mimi mwenyewe hata sikumbuki ilikuwa ni wapi, ni nini nilitenda maybe huko nyuma, I don't know, but ni kutenda wema na wema utarudi, nikaenda.
Ukaenda zako.
So wema utarudi kwa dunia, ukitenda wema itarudi, ukitenda mabaya utakutana na mabaya. Mimi hata nilisikia BN kuna interview alifanya Sauti alisema Mustafa wanga anaishi maisha yake, hajawa mimi sijamsikia Mustafa kwenye maneno mingi ya kabisa, mimi sina
Kabisa, tujai ni kama wasanii wa zamani wako tofauti.
God is God.
Wana grace, wana all this gold.
God is God.
Sawa, Mustafa.
Yeah.